Nafsi inakula kwa njia mbili. Njia moja ni njia ya kuona, macho, na njia ya pili ni njia ya kusikia, masikio. Njia ya kwanza ni njia ya nafsi, njia ya kuona, na njia ya pili ni njia ya kusikia. Sasa mnafahamu kwenye saikolojia tunaamini mwanamke nafsi yake inakula zaidi kwa kusikia kuliko mwanaume, wakati mwanaume inakula zaidi kwa kuona kuliko mwanamke. Wanawaambia watu, ndio maana hakuna baa ambayo wahudumu wanavaa madera. Umewahi kuiona? Hamna. Kwa nini? Kwa sababu wateja wengi ni wababa. Anaona. Ndio maana tunapofundisha kwenye ndoa tunawaambia wamama, baba anapenda kuona, mama anapenda kusikia. Saikolojia inaniambia mwanamke anasahau kwamba anapendwa kila baada ya dakika 3. Na ndio maana wababa tunatakiwa tusave kwenye simu zetu, mkumbushe unampenda, kwa sababu anasahau. Ndio maana anakuuliza unanipenda, wakati ana uhakika kabisa unampenda, lakini anakuuliza. Kwa nini anakuuliza? Kwa sababu anasahau. Kwa nini anasahau? Nafsi ya mwanamke inakula zaidi kwa kusikia, kwa anatamani umwambie. Ndio maana mara nyingine wanakamatwa hata kwenye sehemu ambayo ana uhakika kabisa hapa nadanganywa, lakini anaingia. Kwa nini? Nafsi inakula, haambiwi na muhusika, anaenda kuambiwa kwenye chama cha upinzani. Bwana asifiwe sana. Kujifunze kuilisha nafsi yake kwa kumwambia. Sasa mambo mengi ambayo yametuweka kwenye kongwa, kwenye captivity ya kihisia, ya kinafsi, yameingia kupitia vitu ambavyo tuliona, vitu ambavyo tulisikia. Vinavyopita kwenye hisia, vinavyopita kwenye hisia vinaingia kwa kutendewa au kufanyiwa. Vinakuja kwa kutendewa au kufanyiwa. Sasa naomba nikwambie, kinachopenya kwenye nafsi kinaweza, kinachopenya kwenye hisia kina uwezo wa kuathiri nafsi. Sio kinachopenya kwenye nafsi kinaathiri hisia, hapana. Kinachopenya kwenye hisia kina uwezo wa kuathiri nini? Nafsi. Kwa hiyo ndio maana kwenye corporate world tunafundisha kitu kinaitwa emotional intelligence. Kwa nini? Unamsaidia mtu alinde sana hisia zake, kwa sababu vinavyopenya kwenye hisia vinakwenda kwenye nafsi. Sasa kikifika kwenye nafsi kinaathiri maeneo mengine kama perceptions, mtazamo. Kikiathiri perception kwa kiasi kikubwa, huyu mtu anaanza kuitwa ana changamoto za afya ya akili, mental health challenge. Akishindwa kuzimudu changamoto za afya ya akili ambazo ni kama stress na vitu kama hivyo, anatumbukia kwenye mental illness, kwenye magonjwa ya akili. Ndio tunasema ana schizophrenia, anaanza kuona vitu ambavyo havipo, anaanza kusikia wananiambia nini. Unakuta mtu mwingine anaongea mwenyewe, ameanza kusikia vitu ambavyo havipo, anaona vitu. Huyu sasa hayuko kwenye changamoto, yuko kwenye magonjwa. Depression ni ugonjwa mmoja wa akili. Alcoholism, ulevi wa kupindukia, addictions ni ugonjwa. Na zile addictions zote ambazo mtumishi wa Mungu mama alikuwa anazungumza Jumapili hapa, zote saa zile ziko kwenye magonjwa ya akili. Na sasa hivi addiction moja ambayo tafiti zinasema inaongoza na inakuwa kwa kasi ni digital addiction, addiction ya kwenye simu. Na huwa nawaambia watu, ukitaka kujigundua kabisa unaenda kwenye addiction ya simu, anza kuangalia ukiamka nini cha kwanza unatamani kukishika. Kama ni simu, ndio safari imeanza. Yaani ukiamka tu mkono unakwenda, hata bado macho hayajafunguka, lakini mkono unatafuta simu. Dalili ya pili ya kutaka kujua unaanza kwenda kuwa mraibu wa simu ni kama chaji ikianza kuisha, unakosa pumzi, unahangaika. Chaji ikianza kuisha unahangaika. Siku hizi kuna watu wanawahi kanisani, sio wanampenda Mungu, anawahi socket. Anawahi kukaa chobisi ambayo ina nini? Ina socket. Unamwona na wewe unajua anampenda Mungu kweli, hamna kitu. Ukiona unaanza kuhangaika, huwezi kutulia, simu inaisha charge. Sasa hivi, zamani watu walikuwa akifika kwanza ataomba maji ya kunywa. Sasa hivi akifika kwanza anauliza vitu viwili.
Una charge au kuna wifi. Na bahati mbaya uraibu wa simu umekuwa mkubwa kwa sababu watoto wadogo wanaanza kupewa simu mapema sana. Tafiti zinasema ili mtoto aweze kuwa vizuri mentally, kwa wiki ukipiga hesabu muda aliyotumia kwenye digital usizidi masaa 2 kwa wiki. Sasa angalia watoto wetu, kwa siku ana masaa 3. Mwisho wa siku anaingia kwenye kongwa, kwenye nira. Sasa sikiliza, nimekwambia inaanza kwenye hisia, inakwenda kwenye nafsi. Ikifika kwenye nafsi inaenda kwenye perception. Ukishindwa kumudu kwenye perception inaharibu mitazamo yako. Nitakupa mfano rahisi kabisa. Mwanamke aliyeumizwa kwenye mahusiano ya uchumba anaumizwa hisia, na asipo control maumivu yale anaingia kwenye nira ya kihisia kwa sababu aliachwa au mkaka. Leo tuchukue mwanamke ameachwa, akiolewa mume wake akamuumiza, labda akachepuka, hisia zilizoumizwa mwanzoni, maumivu ya pili yanakuwa ni zaidi ya yale ya hisia, yanaanza kuathiri nini sasa? Nafsi. Akiwa ameathirika nafsi kwenye ndoa yake, kwa sababu huyu mume hakuwa anajua, kwa sababu kumbe alivyomchukua alishawahi kuumizwa kule nyuma. Sasa nafsi yake kishaumizwa, anaanza kubadilisha perception, mtazamo wake. Ndio maana kutoa mama wengine wanasema wanaume wote mbwa tu. Hamjawahi kusikia haya maneno? Wanaume wote babao mmoja. Na wazazi kabisa, anamwambia binti yake, binti yangu tafuta hela, wanaume watakutesa, hamna kitu. Baba yako mwenyewe huyu hapa anamvumilia. Huyo sasa hisia ziliumizwa, akaingia kwenye ndoa, akafikiri anakuja kupendwa zaidi, nafsi ikapata ajali. Sasa anaanza kuconclude perception. Wanaume wote wapo. Na nawaambia watu kuweni makini sana, na wengine nawafahamu. Wameenda na hiyo mitazamo wakafungua na huduma zao, wanamtumikia Mungu, wanaomba, lakini tukakugundua katika wale watu wanaowamenta wanawaambia jali huduma, fanya huduma, mume akufikishi mbinguni. Nimeanza kupata kesi za single mothers ambao wametoka kwenye ndoa zao, ambao wanakuja kurealize mbona unaletewa watu watano tofauti tofauti, lakini wote wanatoka kwenye imani moja, wanamfuata mtumishi mmoja. There's nothing like that. Roho ya askofu ndio roho ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Roho ya mchungaji ndio roho ya nini? Ya waumini. Kwa nini? Kwa sababu wana huduma, wanamtumikia Mungu, lakini nafsi ziliumizwa, hisia zilitendwa. Sasa hivi perception. Bwana asifiwe. Kwa nini maandiko yanasema yatafakarini mchana na usiku? Anataka yahame kwenye hisia, yaende kwenye nafsi, yakitoka kwenye nafsi yaathiri perception yako. Bwana asifiwe sana. Ya tafsiri perception. Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, level zote na level zote Mungu akave. Ndio maana hii, kwa sababu hata maumivu yanaenda na hisia, yanaenda kwenye nafsi, yanaenda kuathiri kule juu. Ndio maana unaingia kwenye ndoa. Kuna mabinti wengi leo wanaingia kwenye ndoa ili waolewe apate tendo la harusi, lakini his perception yake ya ndoa imeshaharibika. Tena vijana wengi leo wanaenda kuoa kwa sababu wameambiwa umri wako umekuwa mkubwa, tafuta jiko. Tunaitaka majiko. Tafuta jiko, lakini perception yake kwenye ndoa. Sasa ukienda kwenye subconscious mind utagundua perception uliyoingia nayo kwenye ndoa ndio itadetermine ndoa yako iweje. Bwana asifiwe sana. Perception uliyoingia nayo kwenye shule ndio itadetermine unamaliza au humalizi. Perception uliyoingia nayo kwenye kazi ndio itadetermine unamaliza au humalizi. Waingereza wanasema the end justify the means.